Na baadhi ya visa ili kuonesha kwamba na kufahamu, manake Waarabu wanatuambia bilmithal taktadih almaqal, kwa kupiga mifano ndio yale maneno yanazidi kuwa mepesi na yanazidi kuwa wazi. Tukiangalia hapa kisa kilipokewa kwa Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, annahu hadara inda tilmidhi lahu hadarahu al-maut. Huyu Fudail alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, ni sheikh. Alihudhuria kwa mtoto, kwa mwanafunzi wake pindi yule mwanafunzi wake anatokwa na roho katika hadhara al-maut, hadaratuhu al-maut, imemujia yeye mauti. Fajala yulaqinuhu shahada, huyu Fudail akakuwa anamlakinisha yeye shahada, anasema la ilaha illa Allah, ili yule mwanafunzi apate kusikia na aweze kutamka shahada. Walisanu la yantiqu biha, lakini ulimi wa ule mwanafunzi ulimi wake hautamki shahada. Fudail akashangaa, fakararaha alayhi, akakuwa ni mwenye kumkariria juu yake, namkariria, namwambia la ilaha illa Allah, anasema na ni sunna ukienda pahali kumtembelea mgonjwa ama nyumbani kwenu kuna mzazi, kuna mzee, unamwona hali yake ni mautut, yuko katika sakaratul maut, na utaelewa tu ukimwona mtu yavuta pumzi na shida shida, ukifahamu kwamba sasa huyu mtu atakufa, basi wewe ni wajibu wako uanze kusema nini? Kalimatu shahada, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ili naye yule bwana akumbuke aweze kutamka. Na sio sawa kumwambia sema la ilaha illallah, kul la ilaha illallah Muhammad, la, itakuwa sawa mlazimisha na utapata madhambi. Sawa yake ni wewe uzungumze tu, useme tu, kariri ile neno. Na akawa huyu Imam Fudail anakariri kusema la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Faqala, huyu mwanafunzi wake akasema la aquluha, siwezi kuisema hilo neno, akalikataa. Wa ana bari'u minha, subhanallah, na mimi niko mbali nalo kabisa, siwezi kulitamka, na mimi niko mbali kabisa na hilo neno ambayo kwamba ni kalimatu shahada. Thumma mat, baada ya kusema vile yule mwanafunzi akakufa, na al-Imamu Fudail akasikitika, akawa ni mwenye kulia na kutoka kwenye ile nyumba kuelekea kwenda zake nyumbani kwake, lakini akiwa analia sana. Thumma raa baada muddati fi manami, kisha yule Fudail, al-Imamu Fudail akamwona yule mwanafunzi wake baada muda katika ndoto zake, katika usingizi wake, wa huwa yushabu bihi fi nar, na yeye anaburutwa, anavutwa, akipelekwa wapi? Akipelekwa motoni. Faqala lahu ya miskin, akasema al-Imamu Fudail, ya miskin, bima nuzita minka ma'rifatan, kitu gani kilokufanya ukaondolewa yale maarifa, ukavuliwa ile ilmu ambayo kwamba ulikuwa nayo mpaka ukashindwa kutambua na kuweza kutemka na kutoweza kutemka kalimatu shahada. Bima, kwa kitu gani? Faqal, yule mwanafunzi akaanza kusema, faqala ya ustadh, akasema mwalimu wangu, kana bi illatun, nilikuwa na ugonjwa mimi. Faataitu ba'd al-atibba, nikawajilia baadhi ya madaktari. Faqala li, wakasema kunambia mimi wa madaktari, tashrabu fi kulli sanatin qadhan min al-khamr, utakunwa katika kila mwaka ile kihero. Qadhan ni kihero kule watu tunatafsirikia, lakini huku tunasema ni jerikeni. Katika mwaka mzima unwe jerikeni ya pombe, yani unwe pombe polepole polepole polepole, kadri ya mwaka ushamaliza ile takriban ndoo ama jerikeni lita 20. Wa illa wa in lam taf'al, ukitofanya hivyo, tabka bika illatuka, utabakia nao huo ugonjwa wako. Yule bwana akaambiwa ili ugonjwa wako uondoke, wafaa utumie pombe ndani ya mwaka mzima kwa kiasi fulani. Usipofanya hivyo utabaki na ugonjwa wako. Huyu mwanafunzi anaendelea kumwambia mwalimu wake, akasema fakuntu ashrabuha fi kulli sanatin liajli tadwiya, nilikuwa nikinywa ile pombe, nikinywa hiyo pombe katika kila mwaka kwa ajili ya kujipoza, kwa ajili ya kutafuta dawa.
Hali yake mwisho wake ilikuwa namna hii, yeye anakuna kwa ajili apate kupoa, kwa ajili ya kujifanyia dawa. Mwisho wa siku ameshindwa kutamka shahada na ameenda motoni. Fahadha halu man shariba litadawi, hii ndio hali ya mtu ambaye kwamba atakuna pombe kwa nia ya kuwa ni dawa, kwa nia kwamba kujitibu. Fakaifa halu man sharibaha lighairi dhalik, vipi kwa ule ambaye kwamba atakunywa pasi na sababu yoyote ya msingi, si kwa kujifanyia dawa wala si kwa nini, amekunywa ni starehe, amekunywa ni raha zake, huyo hali yake itakuwa. Ikiwa huyo ambaye kwamba alikuwa atafuta dawa ni kwa ajili ya dawa, si kwamba anataka kunywa pombe, si kwamba amependelea kunywa, si kwamba ni kwa starehe, hali yake mwisho ameshindwa kutamka shahada na amekuwa ni mtu wa motoni. Kefu kwa wale ambao kwamba wanakunywa wakiwa hawana sababu yoyote ya kunyia, wanakunywa basi ni starehe, wanakunywa basi ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Mwisho kabisa tukimalizia na kisa cha mwisho ili tupate kufunga darsa yetu, naona muda umekuwa mrefu na masala na watu wataka kuuliza masala. Watu leo mashallah wamehudhuria wingi sana. Mungu awabariki na Mungu awahifadhi na Mungu awape hima muweze kuhudhuria vikao vya kheri kama hivi. Kana al-Imamu Malik ibn Dinar, Imam Malik ibn Dinar rahimahullah, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake, kana yasiru dhata lailatin fi ihda shawarihi al-Basra, alikuwa akitembea siku moja katika njia za Basra. Fawajada rajulan mulaqa ala dhahrihi, akampata mtu amelala kwa mgongo, yani amelala kimgongo akiangalia juu, wengine nasema kifudifudi, ndivyo stad, amelala kifudifudi. Baada ya kulala namna ile, wayakulu Allah Allah, na huku anasema Allah Allah, anamtamka Mwenyezi Mungu, anamwita Mwenyezi Mungu lafdhu jalala. Walamma nadhara ilayhi al-Imam Malik bin Dinar, alipomtizama zaidi vizuri, alipomsongelea na kumwangalia, fawajada ba'du qatarat al-khamr tasiru min shafataihi, alipomtizama na kumsongelea akapata baadhi ya matone ya tembo yanatiririka katika midomo yake. Faalima annahu sakran, al-Imam akatambua kwamba huyu bwana ni mlevi, amelewa, hajitambui mpaka kiasi ameanguka na maneno yanamtoka, lakini maneno ambayo kwamba anamtoka kwenye mdomo wake anamtaja Mwenyezi Mungu akisema Allah Allah. Faqala al-Imam Malik, Imam Malik baada ya kuona hali ile akasema, la utahiranna shafataihi hatta la yakhruja lafdhu al-jalala min baini shafataihi wa alayhima qatarat al-khamr an-najis. Asema wallahi wallahi, nitausafisha midomo yake miwili, nitaisafisha hii midomo miwili. Kwa sababu gani aisafishe? Hatta la yakhruja lafdhu aljalala, mpaka isitoke ile jina la Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni lafdhu kubwa, min baini shafataihi wa alayhima qatarat alkhamr an-najis, hali ya kuwa ndani ya midomo ile ina matone ya tembo ambao kwamba najis. Sema wallahi nitaisafisha hii midomo miwili ili isipatikanie katika kutoka ile lafdhul jalala Allah, nikapita katika sehemu ambayo kwamba kuna tembo ambayo kwamba najis, yani jina la Mwenyezi Mungu likapita sehemu ambayo kwamba kuna qatarat al-khamr, matone ya tembo. Thumma jaa bilmai wa ghasala ashafataihi, kisha akakuja na maji akamuosha midomo yake miwili. Waqala ba'da dhalik, na akasema baada ya kukamilisha kumuosha, Allahumma ihdihi ilaika, e Mwenyezi Mungu ihdihi ilaika, muongoze kwako wewe, yani mrudishe kwako wewe. Thumma dhahaba ila dari liyanam walamma nama wastaghraqa fi naumihi samia hatifan yunadi wa yaqulu lahu ya Malik. Baada ya kumuosha na kumwombea dua, akaenda nyumbani kwake Imam kulala. Alipokuwa amelala na usingizi umemshika vizuri, umevama kwenye macho yake, akasikia sauti inayomuita akimwambia, ya Malik, e Malik, taharta famahu min ajlina, umemtahirisha mdomo wake kwa ajili yetu sisi, maana umemuosha mdomo wake kwa ajili yetu sisi.
Fataharna qalbahu min ajlik, na sisi tukamuosha kifua chake, moyo wake kwa ajili yako wewe, yani kwa ile dua yako ulimwombea. Thumma stayqadha al-imamu qabila al-fajr, kisha akaamka huyu imam kabla al-fajr, wadhahaba ila al-masjid liyusalli al-fajr kaadatihi imaman binnas, akaamka na akawa ni mwenye kwenda msikitini kwa kutekeleza ada salatu alfajri akiwa ni imamu akiswalisha watu kama ada yake. Alipokuwa ameenda msikitini, lamma araja ila makani alqibla, alipokurubia karibu na sehemu ya qibla, wajada abdan, akampata mja mustaghrika fi bukai, mustaghrikan fi bukai, ni mwenye kuvama katika kilio, maana amelia sana, melia mpaka amechoka. Jalisan, hali ya kuwa amekaa, yakul, na huyu bwana akisema, ya Rabbi, ya Rabbi, ana waqifun bibabik lialudhu bijinabik fala tatrudni min rihabik akabalta taubati fauhanni nafsi am radadtaha alayya fauazzi nafsi. Sema Imam akampata bwana amekaa na huku amelia sana, na huku akisema maneno haya akisema, ya Rabbi, ewe Mola, ana waqifun bibabik, mimi nimesimama kwenye mlango wako, nimekujilia ya Rabbi, lialudhu bijinabik, ili nipate kuingia katika ukubwa wako, utukufu wako. Fala tatrudni min rihabik, usiniregeshe mimi katika msafara wako, wale wenye kukujia mimi sio ni mwenye kuniregesha, nikubali ya Rabb. Kisha akamwambia akabalta taubati, je, umekubali tauba yangu? Fauhanni nafsi, ili nipate kuipa hongera nafsi yangu. Amraddattaha alayya, ama ni mwenye umeiregesha toba yangu kwangu mimi. Fauazzi nafsi, ili nipate kuipa masikitiko nafsi yangu, nipate kuipa pole nafsi yangu. Waqarraba al-Imamu Malik minhu, na Imam Malik akawa ameshamkurubia baada ya kusikia maneno kama yale. Waqala lahu Imam Malik akisema kwamba man anta yarhamaka Allah, nani wewe Mwenyezi Mungu akurahamu. Yule bwana akafungua akamwangalia na huku akisema, qala lahu, akasema kwamba yeye ana alladhi ghasalta fami bil ams, mimi ni yule ambaye kwamba umeniosha mdomo yangu jana. Hii yote ni kuonesha fadhila za Mwenyezi Mungu na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tunabudi kukomea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.